Wadau, nimepata message kutoka JCM, mshirika mmoja akanipigia simu akaniambia Bishop Ben Kiengei amenikosea. So mimi nika reach out because nilikuwa nataka kujua amekukosea aje, amekuweka mimba akakosa kukulipia ama ni nini hasa imekuwa ikifanyika. Akaniambia nimekuwa nikipeleka pesa yangu pale JCM kwa hutu tu harambee tunakuanga each and every particular Sunday 10,000, 20,000, saa zingine natoa 5,000. Sasa nilienda pale nikiwa dosi, biashara yangu ikiwa juu. Saa hii inafunga biashara, maroni zimenikwamia, nimefika mwisho, sasa nataka unisaidie. Sasa mimi nikajishika hivi nikajiuliza, okay, wakati ulikuwa unafanya vizuri, ulikuwa unasikia nikiongea matope, wakati nakwambia wacheni kupeleka pesa yenu huko JCM, utakuwa maskini hivi. Nikawaletea story ya Jeff Microfinance venye alikuwa mtu mwenye pesa nyingi, saa hii hana dururu. Wakati alikosa pesa akatupwa nje. So huyu mshirika akaendelea akaniambia, mimi niko na siri nyingi sana, hata naweza kusaidia nazo as long as utanisaidia. Akaniambia, mimi nitakuambia wale mademu wote Bishop analalanga. In fact ameenda to an extent akafichua kuwa Joy Kiengei ni mtu kaa Hannah Benta, anapenda kulambana nunu. My guys, hii ni siri ambayo napata kwa mfuasi wa JCM, mtu ambaye walikuwa na Bishop hapa kwa hapa, na akaend up kuniambia siri ingine mzito. Akaniambia, you know what, Joy Kiengei kanakuanga kalele, kanalalanga na madem, na kuna siku moja kalipatikananga kakiramba nunu ya maid ama mboch. So si mnakuwa na wafanyikazi kwa nyumba. Sasa can you imagine upate boss na demu wa kufanya kazi hapo kwa nyumba wanarambana nunu? Hapo ndipo Kiengei aliona maajabu, but because kuna mtu mwingine aliiona, aliambiwa aifichililie chini, na hiyo ndio time Joy walikosana sana na Kiengei. Joy akaenda akakomboa nyumba pale Kamakis. Hata Bishop anajua hii ni ukweli that Joy alikuwa ameenda akakomboa nyumba pale Kamakis na walikuwa wamekosana, hakukuja Sunday tatu kwa kanisa. Mi nikatoa hapa hii video. In fact, hiyo video is about 40,000 views. Iko hapo kwa the most watched video. Wakati nilitoanga hiyo video, Joy Kiengei alikuwa amepotea na alikuwa amepigwa. Alikuwa amepigwa na bwanake. Huyu mnashinda hapa akisema Bishop, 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 my lordship. Saitan. Kwanza leo nimekuja na confession nyingine wazimu because hii haiwezi gojea weekend. Hii lazima saa tuambiane saa hii saa hii. Unga ambayo huanga inapatianwa pale ni unga ambayo inakuanga imekaribia kuexpire. So wenye wamekuwa wakiuliza how comes hii company inamsupport na unga na unga. Okay, kwa kampuni kuna venye unga huanga inabaki yenye haijaenda, alafu kuna yenye inakuanga imekaribia kufanya nini? Kuexpire. Sa badala ya wagoje i expire, wanaosema tu wapatie JCM na washirika wao waende wakakure. Kitu ingine, supermarket wanakuanga bado na hii unga. Hii unga huanga wana advertise. Hiyo unga inapokaribia kuharibika, huanga wanarudishia kampuni, kampuni inawaletea unga ingine because that is a deal between the company and wenye biashara kubwa kubwa. So ikirudishwa huko, kampuni nao huanga inachukua inaipeana a CSR venye unaweza saidia watu, but huanga wanasaidiana na vitu zenye ziko karibu kuharibika. Najua hiyo itawafurahisha sana na mtasema, oh, heri hiyo company iko poa, but angalia ni goods gani hizi unakuja kuconsume, vitu mbaya. Kwa Bible, sijui wenye wanafuata Bible, kuna place inasemanga ukitaka kupeana kitu, peana the best, peana the best. But kwa hii kanisa they don't give the best. Hii si best, wanapatia, unasikia wanapatia kitu yenye iko karibu kuharibika. Sasa hiyo utakuja uniambia ni best aje?
Surely hata wewe utaniambia ni best aje? Surely. Hii nilisema lazima tuambiane ukweli. Ukweli lazima tuambiane. Tuko 2026. And by the way, today it's on Monday 23rd March. Saa 1 na dakika 39 as we are recording this particular episode. Jina langu ni Tony na hapa ni EMK ama ukipenda Eve Media Kenya. Watu wangu, kuna watu wa JCM, watu kadhaa ambao wamenitumia some bit of information na ni information ambayo nimefurahia sana, and today is the day yenye nachoma kila kitu. Kama kuna chomeka kufanya nini? Kuchomeke. Kuna huyu client gari yake pia imechotwa na anaendanga pale JCM. Sasa anataka tumsaidie. Alafu the most interesting thing, sisi tutamsaidia because we do not, hii help anaitisha si help ya financially, si financially, hii ni emotional support and he is helping us to get information. So mi nimeamua. Huyu madam ananiambia wakati alikuwa anatoa hizi pesa kwa harambee, mara anatoa 10,000, saa zingine anatoa 20,000, hakuwahi kosa kutoa. Akiambiangwa tutawaombea mupate pesa. Here is the trick. Kuombewa upate pesa. Hiyo nataka ushike because it is not your ordinary prayers. Huyu madam ameishi kutoa ili akuje aombewe na hii kanisa. Kumaanisha nini? Maombi ya hii kanisa, it is not ordinary ukiombewa. Na maanisha nini kwa venye hamjui? Si nishawahi watajia mambo ya energy harvesting? Si nishawahi mambo ya rituals? Sijui ni nishawahi waambia kitu inaitangwa ointment of the opening of the locked doors of Baal. Okay, hiyo ni ngumu. Hiyo hata kizungu haitawamekia sense. Sasa wacha niwaambie hivi. Ushaienda kwa mganga ama ushaisikia? Okay, ushawaisikia mtu ameenda kwa mganga akaenda akapatiwa hivi na jambo fulani likafanyika? Sasa hiyo si miujiza. Inaitangwa black magic. Lakini black magic kuna vitu huanga zinaumia. Either familia yako, kuna mtu atakuja age, utaenda utaombewa, but kitu mbaya itafanyika kwa familia yako na wewe bado utasucceed. Sijui kama mnashika chenye nasema, maybe hamshiki. Wacha nitumie another good example. Hii ni so much important ili muweze kuelewa zaidi. So kwa hii kanisa unaweza ombewa biashara yako ifaulu. Ndipo unasikianga bishop akishika biashara yako, favor inakuangukia. It is not your ordinary favor. Hii ni matambiko unafanyiwa, matambiko isiyo ya kawaida, na wewe huwezi ijua. Ndio maana niliwaambia watu wa hii kanisa huanga wanaishi kusema, "Oh, I'll protect the church, I'll protect the man of this particular church," sijui in the mighty what. Tuambiane kitu ingine ukweli, Mungu hakaangi kwa hizo makanisa mnashinda mkisema. Kama mi nilisoma Bible vizuri wakati nilikuwa naisoma, saizi I don't, mi siwezi isoma. Ya nini? Mbona nifuate kitabu imeandikwa? Mi hata siku hapo kaa Mungu alikuwa anataka kukuongelesha, hawezi kuongelesha akitumia hiyo kitabu. Hiyo ni upuuzi, and first of all it is wasting your time. I have to tell you that because kaa Mungu anataka atakuongelesha wewe personally. Kitu ingine, wewe kwenda kupigia pasa sijui magoti sijui akuombee. Kwani yeye sio binadamu kaa wewe? So unataka kuniambia yeye ni extraordinary kukuliko? Mungu akitaka kukubless atakubless through yourself. Enda ufanye kazi. There is no another way. Hakunanga shortcut. Enda fanya kazi. Itajipa mtu wangu. Jitume. Unaona hiyo energy unaputingi kwenda pale kwa church. Oh, unaamka asubuhi, unasema kama ungekuwa unaamkia job yako hivyo. Alafu unajiombea wewe mwenyewe unasema God, usiombe maombi kubwa hii ati 12 senses.
Maombi kaa imepitisha 1 minute ni upuzi unafanya. Let me tell you, situambiane ukweli, today is on a Monday. It is a men crush Monday. So siwacha tuambiane ukweli. Maombi yako kaa inapitishanga 1 minute ni upuzi unafanya. Si ati, "Oh God, you know I have done." Si God anajua? Simwambie Mungu nisaidie nifaulu kwa hili jambo. Only that. That is enough. Hii ingine yenu unasema raba shika tabara stadi ya. Ukirukanga huku kama mtu ako na jamani, tuachange kukua dramatic. Very simple. Be very simple. Kitu ingine, na hii lazima sasa niwaambie, kuna watu message zao sijakuwa nikipitia na wana complain hivyo, but mi nawaambianga hii namba iko hapa ni ya WhatsApp, nipate alafu uende direct to the message. Usiniambie "Hi Tony, hi Media." Ah, ah. Sema nashiriki hapa hapa, mimi ni nenenena, shida yangu ni hii, nimefanyiwa hili na hii ndio evidence. Hiyo imetosha. Usikuja kunipatia a lot of Tulia, tulia, nikupange. Hivyo ndivyo iko hiyo ya kuanzia hi. Kwanza mi nikiona message imeanzia na hi, hiyo huanga naweka archive. Wewe kama umeanzia na hi, hiyo ni archive. Go straight to the message. Alafu mimi nitakuja, I'll expose everything. Kitu ingine, na hii lazima niseme because it's so much important. Nyinyi wadosi, especially the middle class people, wewe unajua unasumbuka na loan alafu pesa yako unapeleka kwa church. Wacha upuzi. Nitakwambia tena, wacha upuzi, ni upuzi uko nayo. Unapeleka kwa church kufanya? Ai, nani alikushow hivyo? Tuachange ujinga, na hii lazima nitawaambia. Wewe ni wewe naongelesha sasa. Wewe mtu wa middle class, kwanza lipa loan yako, maliza kila kitu, usipeane pesa kwa church. Do not. Au hata wao waende wajitafutie huko. That is the thing. Wacha wajitafutie. Mimi hatujakuja kulisha mapasta hizi town. Hata heri uchukue hiyo pesa uende ununulie mtu content creator, ununulie ring light, umwanzie, ama uende ununulie mtoto fulani anataka kuanzisha biashara, umwambie shika hii, enda anzisha biashara ya kuuza njugu. Heri hivyo kuliko uende upelekee pasta kumaanina hata kusaidia, there's no way. Alafu mtu akikwambia, "Oh, you know I connect with the gods," sijui nini. Mi saa zingine wanga naangalia hivi naona ai, ni kama mulichizi. But siwezi ongea sana, ni venye tu iko. A lot of you mmejipata kwa hizi situation, so we do not judge, we do not judge, we are not there to judge. Anyway, ladies and gentlemen, this one is now very important. Hii ni very much important na nataka muisikize kuhusiana na story ya jana. Hannah Benta ametishia kwenda kwa koti. Hannah Benta, kaelimu kidogo ama ka knowledge kidogo ni very much important, very much important. Kaelimu kidogo ama ka knowledge kidogo is so much perfect kuendelea kusukuma nayo. But for you unashinda hapo ukitupigia kelele each and every particular day that utaenda kwa serikali, utaenda kwa DCI, kwa wale watu wote wameona video za Hannah Benta, sijui watafanyikia nini hivi. I don't have mercy for mapoko. Weka ni poko, we ni poko. Haita change. Either uende kwa DCI ama NIS, it doesn't change anything. Unasema uko cyber sijui what hiyo. Najua mbona sihitaji hiyo jina, sitaki kujipata kwa ile kamtego. Hiyo mtego ni mbaya, my guy. Ukijipata kwa hiyo mtego ni mbaya, utakufa vibaya wewe. So Nimeona Hannah Benta hadi amepigia Ministry of Gender sijui and what. Sasa mimi nataka kuuliza hivi. Hizo video ulikuwa unajua zikirekodiwa. Wacha kujifanya they were meant for privacy. Captain Samir si yeye alirecord. Wewe ulirecord alafu ukamtumia. That is the thing. That is the thing. Ukafungua WhatsApp yako ukaingia live video call alafu ukaongeza Captain Samir hapo. So nyinyi mkaendelea kunyonyana vinembe. Na unataka kukuja hapa kutuambia venye Jesus is power. Jesus is power manade. Manade. It's not going to happen. Sisi sio wajinga. Kitu ingine, umekuwa ukifanya biashara ya kuuza nunu for the longest time. Nimesikia hadi kuna video zako ziko kwa ile website original. Unajuanga ile website original inakuanga na X nyingi hiyo, na hiyo ingine inakuwa na jina hub pale mwisho. Ile ya Mapoko Hub. You got it? Niliwaambia lazima mkuwe sharp going forward. So hapo ndipo video zako zilitokelezea. Zilitokelezea hapo. Basi hii unatuambia oh, hiyo ilikuwa kitambo nilichange. Ah, we ni lele. Na umekuwa ukidanganya wasichana hii town, unawaambia venye una make pesa yako kupitia TikTok. Hakuna TikTok iko hapo. In fact, hii ni biashara umekuwa. Na nilishangaa mbona ulikuwa best ya Chira hivyo? Brian Chira ulikuwa best yake sana. Kumbe ulikuwa wa hiyo ka group ya LGB hiyo FGHIK hiyo. Ulikuwa kwa hiyo ki group. Sasa hii unatuambia I'm going to sue you for watching those particular video. Sue nani? Mwenye aliachilia video ni sister ya Ngiro, anaitwa Kiki. Kiki saa hii munakaa kwa the same room ati ni kutiana nguvu. Hai, hai, Manadi. Ukakuja ukatuambia hamukudinyana na Sabrina ati hukuramba kinembe ya Sabrina. Tukaona sasa ukifanya majambos kwa Nancy. Ndio maana uko na mapimples kwa uso. Na nilishangaa hizo mapimples zinatoka wapi? All of a sudden, alafu unatuambia, I am under the weather, ndio maana niko na two pimples. Kumbe ulilamba kinembe ya yenyewe ikakuwa iko na kaswende. Ni mbaya. Venye ulikuwa unainyoa hadi unakunja ulimi hivi. Inakaa kaa it. Unakunja ulimi. Hey, kwani wewe ni mdedri kiasi gani? Tulikuwa underestimate. Hiyo nao tulikuwa underestimate. We didn't know you are fire than thou. You are fire. Hey. Godems ni hatari kwa kunyonya vinembe. Alinyonya hadi nikajiuliza, guy, huyu kwani ni expert aje? Hadi pale kwenye kasimo ya mawe alikuwa anaifanyia hivi. Hey, ai. Hadi Githaiga alishangaa. Sasa Githaiga ni shoga na nasema in public. Sasa hata yeye alishangaa, alijua guy, kwani huyu ni expert aje? Alafu unajua Githaiga ashawahi alikuanga ile biashara ya upoko hawking. Ana hook pale Koinange. Yaani anasema nauzia msorombo msorombo msorombo. So anajua hiyo kamambo. So wakati Githaiga anatokelezea anasema, hey, Hannah Benta ni expert. Huyo ni Mamuruki. Huyo ni Chuck Norris. Hey, hata mimi ilinishtua. Alafu sasa tukuone nisikia Hannah Benta akisema ataenda JCM, hataenda kwa Kanyari, ataenda JCM ili wa sasa akue, sasa Marion ni pro huko kwa Kanyari. Sasa yeye ataenda huko kwa JCM aungane sasa ikue a choir of Mapoko. Alafu ni yeye sasa atakuwa akipaka watu mafuta pale JCM. JCM people, are you ready kungojea Hannah Benta akuje kwa hiyo kanisa yenu? Are you ready? Because hapo mambo naona ikienda kuchemka chemka. It's going to be bad. Imagine itakuwa bad. Itakuwa more fire.
Itakuwa wetete. Hey my guy. Simtulie akini. Simtulie. Kumbe Hana anapenda hivyo kudif. Hivyo ndivyo Joy ati anafanyanga. Sasa sini kuna huyu mshirika wa JCM hapa. Wacha nisionyeshe because ameandika jina. Ningewaonyesha. Niko na jina yake hapa. Sitaki hata kusema inaanzia na nini. Amefunguka sana akaniambia, JCM. Sasa wacha hivyo. Unaona venye tu ameniandikia hivyo. Sasa kuna mshirika mwingine alikuwa JCM. Huyo kwanza sitaki kusema mambo yake. Huyo amenisaidia sana na information kuanzia unga, sijui nini. Hey! Huyo naye ako na information zingine deadly deadly. Naye pia amenipatia information. Na kama kawaida venye nilisemanga, hatusemangi majina ya our clients wenye wanatupatia information, bado inabaki kwa private. We will never. Sisi hata tukishikiwa bunduki hivi tuambie unasema ama usemi, mi sitasema. Heri sasa mtunyonge, but hatuwezi tuambie nani anatuletea information. Hiyo nao tulisema never. Never, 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 never. Na ndio nasikianga hakuna client tushaitaja jina from wakati tulianzanga. Call Me Daddy Podcast ni mbaya. Ati nini? Call Me Daddy Podcast ni mbaya. Watu wangu, leo hamtapata video mbili. The reason is hatuna stima. Tunatumia hii light yenye nyinyi mafans mlitusupport tukabuy hizi lights. Wakati tulicomplain tulisema, oh, hatuna lights. Sasa mmoja wenu akajitolea akatununulia hizi lights. Kitu yenye tumebakisha ni fill light. Tunataka zile lights za huko nyuma na tunataka kubadilisha muonekano wa studio, mandhari. So maybe this week mtaona studio kuna venye imechange kidogo na tunarudi kufanya live stream. Live stream tunazifanya pale on Facebook, TikTok. Nitawaambia ni lini nitarudi hapa kufanya live stream on YouTube kwa hii channel. So live stream ni poa because tunakuonyesha ile mambo ina happen. Like jana tulifanya live stream ya zile miili 14 zilitolewa huko Kericho pale kwa Tony Eve on Facebook. Pia kwa Eve Media Kenya. Okay, follow Eve Media Kenya, tutakuwa tukiupdate wakati tuko live. Watu wangu hapa, have a nice day. Goodbye, goodbye, goodbye. Tuonane masaa ingine maybe jioni. I'll miss you, I'll miss you.